Simba ametoka kupata ushindi dhidi ya Red Arrows kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kwamba Simba bado wapo kwenye fungate chini ya kocha mpya ama gari tayari limewaka, Shafii? Manake kocha anapoingia kuna fungate ile honeymoon. Yaani pale kila mtu anakuwa na furaha. Pale hakuna kukerana, hakuna dagaa, hakuna maharage, nyama, vitu vizuri.
No, inawezekana sio hivyo. Wakati mwingine kocha mpya anasababisha wachezaji pia na wenyewe kuwa fresh. Umeelewa? Wachezaji wanataka nao kuonekana.
Kuonesha.
Kwa mfano umeona Morrison, kumbuka alivyokuja Da Rosa,
Didier Gomes da Rosa.
alipokuja Didier Gomes, Morrison hakuwa kwenye picha before Gomez ajaje. Alipokuja Gomez, kama unakumbuka mechi za mwanzo kabisa zile, Morrison watu wote wakawa wanasema Morrison ndio mchezaji wa kwanza kabisa Da Rosa akiamka na akisema na anaanza kupanga timu yake ni Morrison. Na alimpa nafasi, sio? Kwa hiyo juzi tena baada ya kuja kocha mpya kafanya maajabu, umeelewa?
Morrison tena.
Ni mtu ambaye ana akili na anajua kutengeneza nafasi yake kwenye timu, lakini pia inakuwa ni inaleta hamasa na motisha mpya kwa timu. Kocha kwa namna moja ama nyingine, kama ukifanya tafiti utagundua alikuwa naye ametengeneza mazingira ambayo alikuwa anaigawa timu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao alikuwa anawaambia moja kwa moja kwamba wewe haumo kwangu kwenye mipango yangu.
Didier Gomes huyo anaambia wewe haumo kwenye mipango.
Didier Gomes anaweza kaandaa timu akasema hawa siwataki mimi na deal na hawa ndio wanaocheza game. Kwa hiyo ile man management wakati mwingine yenyewe inaweza ikaleta shida, umeelewa?
Kulikuwa na mpasuko.
Kwa hiyo approach yake kwa baadhi ya wachezaji na namna alivyokuwa akiwatreat baadhi dhidi ya wengine ilikuwa inaleta kidogo mpasuko kwenye timu na kufanya kukosekana kwa umoja, na mwisho wa siku nafikiri matokeo yakawa hapatikani. Kwa hiyo baada ya kuja kocha mpya, ina maana wameregroup pamoja. Kwa hiyo kila mmoja sasa anajaribu kushow nini alichokuwa nacho, kumconvince mwalimu aweze kumpa nafasi.
Pengine wakati mwingine Priva, mipasuko ama changamoto inakuja pale ambapo kwa mfano sasa hivi kocha anampa uhuru kila mtu kuonesha na kila mchezaji anataka kumuonesha mwalimu alichonacho. Tactics huwa zinaanza labda kwenye mechi ya 6 ama mechi ya 5. Mwalimu amepata first 11 yake, anataka wachezaji ambao wana fit kwenye mfumo. Unaamini Simba kama ambavyo Shafi amezungumza, gari kwako wewe unaona limewaka ama tutunze maneno?
No, bado ni penzi jipya. Mwanzoni mwanzoni hapa lazima mnakuwa karibu sana. Kila mwalimu atampa kila mtu nafasi kama ambavyo umesema. Lakini tokea mwanzo Kihamu nilijaribu kulieleza hili kwamba shida ya Simba haikuwa kwenye eneo la kiufundi, ilikuwa kwenye eneo la kimbinu. Wachezaji wa Simba bado walikuwa wana ubora wa kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu, lakini kwenye eneo la kimbinu mwalimu alishindwa ku execute baadhi ya plani zake, na ndio maana tumeona wakati anaondoka Didi mwishoni mwishoni Kihamu, watu walianza kudai timu haifungi magoli mengi, sio?
Bila shaka.
Tukaanza mijadala kwamba kaondoka Miquissone, kaondoka Chama, kwa hiyo mtu wa kusonga gari hakuna, simeelewa.
Chama,
Watu wakawa wanaishia kutegemea tu labda chances moja moja inayopatikana. Tukaanza kumrefer Dennis Kibu ambaye alikuwa anakosa nafasi nyingi, lakini baada ya kuja kocha mpya timu imefunga magoli 6 katika mechi mbili, tena mechi moja katika mechi ngumu, maji yamejaa uwanjani ya shirikisho.
kocha mpya katika mechi mbili ya shirikisho hiyo
Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba Simba ina ubora ule ule ambao wanao kwa mchezaji mmoja mmoja. Sasa ni kazi ya mwalimu mpya Pablo kuweza kuexecute ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kupata kitu ambacho ni bora. Kwa sasa naona kinachofanya zaidi kazi ni individual perception ya mchezaji mmoja mmoja, aspect ya kila mchezaji kutaka kumridhisha mwalimu ndio kinachofanyika.
ndio inayofanyika hivi sasa.
Endelea.
Geita ana wakati mgumu naye, nafasi ya 15. Mchezo wa mwisho alishinda dhidi ya Kagera mabao 2-1 ugenini. Labda tangu ameondoka Etienne Ndayiragije, Minziro ambaye ndo kaimu hivi sasa, inaonekana mambo yameanza kuwa mazuri.
Unaona kuna mfupa anaweza kautafuna siku ya kesho Geita dhidi ya Simba?
Mchezo wa soka ni mchezo wa maajabu kila siku. Kama ungekuwa unabashiri odds kubwa amepewa Simba, si ndio? Lakini kwa ukubwa huo huo na watu wengi wana jinsi mawazo ya watu wengi, Simba anapewa chance kubwa kupata matokeo.
Bila shaka
Ila Geita naye anakuja aje kutembea hapa Dar es Salaam, anakuja kupambana naye kutafuta pointi, umeelewa?
anakuja kupambana naye matokeo.
Kwa hiyo wanajipanga vipi kuja kuwakabili Simba, wanafanya homework ya namna gani ili waweze kuja kupata matokeo. Lakini kuna mambo mengine ya kibongobongo yale huwa yanazipaga sana shida hizi timu ambazo
Mid table
sio tu timu ya katikati, lakini pia ye status ya timu. Kuna timu ambazo yani status yake kwa mfano aina timu kama Geita zina watu wengi huku nyuma ambao wanajua sana, sio, unanielewa eh? Wanajua sana, sio benchi, yani watu ambao wako wanajiassociate na timu, kwa maana ya ni timu ya
Kwa maana benchi lao.
ya halmashauri,
halmashauri kwa sasa. Kuna watu wengi huku nyuma ambao wana kama siku ile,
Marafiki wa Geita sasa.
the Friends of Geita
umeelewa?
Marafiki wa Geita.
Kwa hiyo na wenyewe huwa kwenye mechi kubwa kama hizi wanakuwa na maoni yao, wanakuwa na vitu vingi wanafanya. Kwa hiyo huwa kwa asilimia kubwa, kwa utafiti wangu na uzoefu wangu kwenye hii industry, asilimia karibia 60% ya hizi timu kufanya vibaya dhidi ya hizi timu kubwa huwa kwanza inasababishwa na wao wenyewe ndani.
kwenye industry ya football 90 whistleblowers wale.
Yes, huwa ndo wanasababishaga sana matatizo. Lakini kama ni timu ambayo inakaa sasa hivi na benchi la ufundi, mwalimu anatengeneza game plan yake na wachezaji wanakubaliana, mara nyingi pia tunaonaga timu hizo huwa zinatoa matokeo ya kushangaza.
Na mara ya mwisho Geita alikuja Dar es Salaam, alikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam, lakini pia Dar es Salaam hapo hapo alikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Young Africans. Kesho tena yuko Dar es Salaam, amekuja mara mbili zote hajaondoka hata na alama moja. Kesho dhidi ya Simba, na zote timu kubwa.
Na wakakutana na timu kubwa, wakakutana na Azam, wakakutana na Yanga, na wakakutana na Simba.
Na unajua Geita Shafi wana malengo makubwa.
Yeah.
Unajua wamemfukuza hadi mwalimu. Yaani wao wanasema kabisa mwalimu.
Ndio
Kwanza wakamlaumu kwenye issue ya mabadiliko ya kikosi, anachelewa sana.
kufanya sabu.
Kufanya hesabu anachelewa. Na kuna vitu ambavyo wao wanaamini havipo.
Mimi kusema ukweli, mimi niliangalia ile press conference aliyofanya mheshimiwa, si ndio? Mimi ili ni put off binafsi ile, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kitu ambacho nilikiona kama ni kweli ndio kile kile kipo kwenye timu, ndio kinanipa shaka.
Ndio zile 60% ulizosema zile.
Zile 60%. Unajua kuna vitu ambavyo kuna yani unajua si unajua kwamba when it comes to technical aspect kuna watu ambao ndio eneo lao, lazima uheshimu uwepo wao na uwaachie.
Kuna
Lakini sisi kwa bahati mbaya tuko watu wengine ambao tunajua sana hizo issue za kiufundi kuliko hao wataalamu ambao tumewaajiri kuwapa kazi wazifanyie kazi.
Kuna watu ambao wanajua sana ufundi kuliko wale ambao tumewaajiri. Kauli ya Shaffih Dauda.